Bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wadau wa mitandao ya kijamii na leo tunataka tupige story kuhusiana na jambo ambalo limemsibu Wema Sepetu. Bwana, maana tunajua kwamba Wema sasa hivi bwana yuko na hali ambayo kidogo sio nzuri. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi safi kabisa.
Naam, bwana, kwanza kabisa nadhani we bwana ni moja kati ya watu ambao ushafanya kazi nyingi sana mpaka mahospitalini. Hebu tuambie kuhusiana na hii issue ya wazazi. Changamoto ambazo zinawakutaga hawa wazazi ni nini sana sana, yani kabla ya kujifungua, alafu pia tutazungumza na baada ya kujifungua.
Kikubwa ambacho kinawakuta kabla hajajifungua, unajua wakiwa na mimba akija hospitali tuseme, kwenye kufanya mazoezi pale, kuna wengine wanakuwa ni wavivu kutokana na miili yao. Kwa hiyo wengine wanakuta mtu akiwa na mwili mdogo inakuwa ni mwepesi sana kwenye kufanya mazoezi, ukimwambia fanya hivi anafanya kwa haraka, lakini ule mwenye mwili mzito na wengine vile vile pia wanakuwa tuseme kama wanajeuri. Kwa mtu akiwa na jeuri vile unaweza kumpa maelekezo akashindwa kuyafanya. Ndio.
Naam, tunafahamu kwamba kwenye upande wa mastaa changamoto ambazo mnakutana nazo mahospitalini kwa mastaa hawa macelebrity wakija, waga wana changamoto gani wakati wakiwa wajawazito?
Ai bwana, unajua star ni star kwa sababu yeye mwenyewe anajua ana jina. Kwa hiyo hata jinsi ambavyo unaongea naye, wewe unaweza kuwa unamwambia tu kawaida, lakini akachukulia kama unamdharau kwa sababu ana jina kubwa, vile vile anajua ana watu wengi ambao wanamwangalia, watu wengi wanamsikiliza. Kwa hiyo unaweza kumwambia kitu hata kama kina faida kwake, lakini akakichukulia kama cha kipuuzi. Lakini hakumbuki kwamba wewe ndio mtu ambaye kazi ile ambayo umeisomea, tuseme una utaalamu wa ile jambo ambalo unamwambia, lakini yeye anakujibu tofauti. Kwa hiyo mastaa ndio vitu ambavyo wanakuwa wako hivyo yani. Ndio.
Naam, bwana, vipi kuhusiana na upande wa Wema Sepetu? Tumeona bwana Wema Sepetu bwana, kwa namna moja au nyingine kuna vitu ambavyo amevizungumza vimewashangaza watu wengi sana. Maana tumeona kwamba watu wamekuwa wakimlinganisha Wema Sepetu na bibie ZUCHU. Wanasema kwamba Wema bwana hakuwa mjamzito na ndio maana hata mwanzoni pale wakati yuko na ujauzito alikuwa anaonekana yuko nomo, lakini pia hata wakati baada ya kujifungua pia alikuwa anaonekana yuko nomo yani. Tofauti na ZUCHU. ZUCHU tumemwona yuko hoi, amebadilika mpaka muonekano, maumbile, sura imevimba. Kwa upande wa Wema yeye kidogo imekuwa tofauti. ZUCHU anaonekana kweli ni mzazi. Wema yeye bwana kabana nywele vizuri na makeup juu, miwanja imemkolea. Watu wanasema kwamba Wema hakuwa na ujauzito. Unalizungumziaje hili mtaalamu?
Bwana, nimeongea hapo awali kwamba kila mtu na jinsi ambavyo tuseme na mwili wake. Unajua mtu akiwa na mwili tuseme kama ZUCHU, mimba yake tuseme ilimkubali, ndio maana alikuwa na mwili umeona amevimba. Lakini mwanamke akiwa na mimba lazima avimbe, pengine ni miguu au uso anakuwa amevimba. Lakini Wema Sepetu yeye mwili wake ni wa kawaida, tuseme ana mwili mdogo. Kwa hiyo hata akiwa na mimba, kuna mtu unaweza akaambiwa ameenda kujifungua na usiamini kwa sababu jinsi vile alivyo. Unasema huyu mimba alikuwa na mimba kweli? Kwa sababu muonekano wake anavyoonekana anaonekana kama hana mimba, lakini mimba anayo. Sasa mtu kama ZUCHU yeye mimba yake imemfanya yani amekuwa mnene. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema kwamba Wema Sepetu pengine hakuwa na mimba, lakini Wema Sepetu alikuwa na mimba na amejifungua, tunajua mpaka leo ana mtoto. Kwa hiyo Wema alikuwa na mimba, na tuseme tu kwenye nani sasa hapo ni maumbile ya mtu, kila mtu ana maumbile yake. Kama ZUCHU yeye mwenyewe akiwa na mimba, au kuna wanawake wengi anaweza kuwa hata ni mwembamba, lakini akiwa na mimba ananenepa, na wengine wanakuwa wanene, lakini akiwa na mimba wanapungua. Kwa hiyo mimba yenyewe inategemea mtu itampenda au itamkataa. Kwa hiyo tuseme kwa ZUCHU mimba ilimkubali, lakini kwa Wema Sepetu mimba ilimkataa, ndio maana alikuwa anaonekana na mwili mdogo mdogo tu wa kawaida.
Sawa sawa. Naam. Tunafahamu kwamba je, mzazi akishatoka kujifungua atakuwa kweli na mudi ya kwanza kurukaruka maana baada ya wiki mbili unamuona amefanya party afu wanasema kwamba amejifungua kwa operation. Je, wazazi wa namna hiyo kweli si waga wanatumiaga hata mwezi mzima wanakuwa wako hoi?
Hapo ndo tunakuja pale pale kwenye swala zima la mwili, kila mmoja ana mwili wake. Kuna mwingine anaweza katoka kujifungua leo, yani amejifungua leo, kesho unamuona yuko nje anazurura anafanya hivi, kutokana na jinsi yeye mwenyewe jinsi ambavyo yupo, yani mwili wake uko vizuri, uko stable. Na kuna watu ambao yani akijifungua ni kama mgonjwa, anaweza akaa ndani hata miezi mitatu, miezi miwili, yani yupo hoi kutokana na jinsi alivyojifungua. Lakini mwingine akitoka kujifungua hapo hapo anakuwa amechangamka, kwa sababu inategemea na maumbile ya mtu, yani jinsi mwili wake mtu ulivyo. Ndio.
Na kwa watu ambao wanawalinganisha hawa wanawake wawili na kuanza kumsema vibaya Wema kwamba hakuwa mjamzito, mtoto sio wa kwake, wengine wanasema kwamba ni AI, hili jambo linamtatiza sana Wema. Una ushauri gani kwao kitaalam zaidi?
Bwana, cha kwanza ambacho nawashauri, tunajua katika maisha sio kila binadamu atakupenda. Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia. Tunajua Wema Sepetu kwa muda mrefu kweli alikuwa anatamani apate mtoto.
Na watu walikuwa wanasema kwamba hawezi kuzaa. Naye mwenyewe neno ambalo lilikuwa linamuumiza sana, na baada hata kujifungua nao analitumia sana kusema kwamba watu walikuwa wanamponda kwamba hawezi kuzaa, lakini ndo kama hivyo, Mungu si Asumani bwana, amejifungua na ndo kama hivyo. Kwa hiyo watu wasio wanapenda kuwaponda watu, pengine kumsema mtu, kwa sababu vitu vyote au mpangaji wa kila kitu ni Mungu. Sisi binadamu tu tunapita, hatujui kesho yetu, hatujui baada yetu itakuwaje, lakini Mungu ndiye anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiongea usimalize maneno.
Sawa sawa. Naam, na kwa upande wa Wema Sepetu tumeona kwamba jana alireact akaposti mitandaoni akasema kwamba okay, basi tufanye kwamba mimi sijazaa, mtoto sio wa kwangu, naombeni mniache. Una kipi cha kumwambia Wema Sepetu? Maana tunafahamu kwamba sasa hivi yeye ana mtoto na ananyonyesha. Hizi stress ambazo zinakuja zinaweza zikamletea shida yoyote katika ukuaji wa mtoto wake?
Kwa Wema Sepetu sidhani, kwa sababu toka mwanzo amesemwa sana hata kabla hajazaa, lakini yale maneno alikuwa anaweza kuyavumilia. Sasa baada ya kuzaa inaonekana maneno yanakuwa ni magumu kwake, yani anashindwa kuvumilia, sijui shida ni nini. Lakini kwa hapo awali kama alikuwa anaweza kuvumilia, mimi ninachomshauri tu aendelee kuwa na moyo wake kama ule wa zamani, kipindi kile ambacho hata mtoto hana, alikuwa akisemwa anatulia, sio mtu kujibizana sana na watu. Kwa hiyo cha msingi yeye atulie. Na akitulia mtoto wake pengine atakuwa na afya njema, kwa sababu hata yeye anavyokuwa anajibishana na watu au anajibizana na watu, hata yeye mwenyewe kiafya atanyong'onyea. Atanyong'onyea kwa sababu maneno atakuwa anamuumiza sana. Unajua kitu kinachokuumiza lazima kitakuwa akikuumizi tu nje mpaka ndani ya moyo. Kwa hiyo kile kinaumiza mpaka ndani ya moyo vile vile ni kwamba hata wewe mwenyewe kiafya lazima utazoofika, kwa sababu una jambo ambalo linakutatiza afu jinsi ya kulitatua inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inahitaji mtu wa kumshauri, na kama anasikia anachomshauri mimi ni kwamba atulie, yani asiwe mtu wa kujibujibu watu, yeye awe tu mtu, yani vitu kama hivi anavipotezea, kwa sababu aliweza kupotezea maneno mengi toka hapo awali. Watu walikuwa wanamsema hawezi kuzaa na amefanikiwa mpaka akapata mtoto. Kwa hiyo yeye maneno ya watu achukue tu ni ya kawaida, ayapuuze. Kuna lakini hili jambo linakuwa kila mtu na jinsi ambavyo anaweza kupokea. Hata unaweza mtu akaja akakusema ukakasirika ukampiga ngumi, lakini mwingine akakusema wewe ukachukulia tu kawaida, au ukachukulia huyu nikimpiga hapa pengine naweza nikamuumiza, nikamuua, nikaenda jela. Kwa hiyo kila mmoja jinsi ambavyo anaweza kuchukulia jambo. Kwa hiyo kwa Wema Sepetu anatakiwa jambo kama hili alizoee tu kama alivyokuwa amezoea hapo awali, wakati anasema kwamba hawezi kuzaa. Lakini kama hivyo Mungu si Asumani, ana mtoto sasa hivi.
Sawa sawa. Naam, na labda hizi stress ambazo anazipata zinaweza zikasababisha eti maziwa ya stock.
Hapana, sio kweli. Stress ni vitu vya kawaida, maziwa kutoka, kwa sababu maziwa yanatoka kutokana na jinsi anavyokula. Akila maziwa anaenda anajitengeneza, kama atakuwa hali maziwa ndo hayatatoka, na vile vile maziwa atakuwa ni machache, atapungua. Lakini kama anakula kama kawaida, hizo stress haziwezi kumfanya maziwa yasitoke. Kwa hiyo mtoto ataendelea kunyonya kama kawaida.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Tumezungumza mambo mengi sana, nadhani watu watakuwa wamejifunza kitu hapa kuhusiana na hii situation baada ya kumlinganisha Wema issue ya ujauzito na Zuchu. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, wewe unavyoona ni kwamba watu wanatakiwa wapate elimu zaidi, maana kitendo cha kumwambia Wema eti hajajifungua bwana ni kitu ambacho unaona kwamba ni kweli inawezekana hili swala.
Hapana, ujue binadamu bwana, kuwa na husda ni kitu cha kawaida. Wachawi ni wengi, hata katika maisha yetu tu jamii ya kawaida watu wanatuzunguka kuna wachawi wengi, hawapendi maendeleo ya watu. Kwa hiyo kwa sababu walishaona kama hichi kitu hakiwezekani na kimewezekana, kwa hiyo ni maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini sio maneno mazuri. Kwa hiyo kama jamii naishauri jamii isiwe inapenda ni kuzua mambo kama jambo kama hili, sio la kunani la kuliongelea. Washaona mtu amezaa, lakini bado tena wanamponda kwamba sijui ni AI mara nini, au ni maneno tu ambayo pengine watu wanapenda kuyakuza katika mitandao ya kijamii, lakini watu wasio wanapenda kufanya hivyo vitu, vinawafanya watu wengine ambao wana changamoto kama Wema Sepetu wakate tamaa. Lakini jambo ambalo linawezekana, kikubwa tu ni kumwamini Mungu, kwa sababu kuna watu wengine mpaka hivi sasa hawana watoto, kwa sababu Wema amepata, wanaona kabisa nao wanaweza wakapata. Kikubwa wazidishe maombi kwa Mungu na waendelee kutumia kama kuna dawa za asili au kuna vitu gani ambavyo wanaamini vinaweza vikawasaidia watumie, lakini sio kwamba ile maneno watu wanaosema kwamba ni AI, sio AI. Wema Sepetu ana mtoto na ni mtoto wa kwake wenyewe halali.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.